أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ama baad, tunaendelea na maelezo katika hizi aya tulizosoma jana na kuendelea na aya zifuatazo katika sura Taha. Audhu billahi minash shaitani rajim, aya ya 17. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai. Ukisimama asaya unasema asai. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Haya ni mambo aliyosema Nabii Musa alipoulizwa kitu gani mkononi mwako, mkono wa kulia, akasema hiya asai. Wallahi yasahifika kwa tilka biyaminik, mkono wa kulia, dalili ya kuonesha kwamba mambo mengi ya kheri yanapenda kufanywa kwa mkono wa kulia. Hata sisi tunavaa saa tunavyopendeza tuvaa mkono wa kulia kila kitu Alyumn walyamin ina maana kubwa sana. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai, hii fimbo yangu, atawakka alaiha, natumia tumia, najitegemea na naelemea juu ya gongo langu linisaidie kupunguza machofu katika udhaifu ndio inasaidia. Unaona faida yake, utu uzima pa unaona faida yake, faida ya gongo. Na watu wakifika umri na udhaifu hawezi kwenda hata hatua moja bila gongo. Gongo lake ndio mguu wake ulikuwa muhimu katika miguu mitatu yake alikuwa na miwili na watatu ilo gongo lake. Sasa gongo hawezi kwenda kwa miguu miwili, dhaifu wanakuwa. Kwa hivyo atawakka alaiha, yani hata kwa mzima wewe, wakati unapokuwa umechoka miguu yako haibebi mwili, basi unahitajia atawakku takia, tunasema mto itika, muttakiina muttakiina alaiha mutakabilin muttakiina fiha ala alaraik ala alaraik, muttakiina ala alaraik, wanaelemea wanaegemea. Unajua mito mizito mizito mizuri, unajua katika majlis ile mito faida gani? Mtu akisimama akikaa tu kitako, uzito wa mwili wote kuanzia sehemu ya kiuno mpaka kwenda juu yote inategemea nini? Sehemu yake ya chini aliyokalia. Lakini sasa weight yote na gravity inampiga juu, inasababisha weight. Kwa hivyo watu wenye wanene hata kukaa sana basi kunawachosha, kunaumiza, kunaumiza, sikia mgongo na nyuma. Kwa sasa lakini ukitizama, ukilala ukajitupa, ule uzito wote ule uliokuwa unakwenda perpendicular, unakwenda chini kabisa, ukiathiri sehemu ya chini ya mwili wako, ukilala sehemu yote umeondoa katika uzito wa sehemu yako ya chini. Kwa hivyo unakalia kwa sehemu ya kikalio, na mgongo na kichwa chako umekiweka nini katika upande wa pili, inaelemea kitu kingine, na ni mito mfano. Kwa hivyo hapa itikaa bimaana nini? Kutegemea kitu katika itimadi yani, ndio inakuja. Kwa hivyo takia wanaita mito, sio takia Na itika atawakkau bimaana nini? Kusaidia. Anasema nini? Atawakkau alaiha wa ahushu bi ala ghanami, faida yake kwa ghanami. Waliyafia maaribu ukhra, na mambo chungu zima mengineyo hajataja. Qala la, si muhimu, basi ushajua kama fimbo, simsema asaya. Sasa hivi basi, sasa hivi alqiha, kuitupa tu ile, anamuonesha kwamba hii ndio fimbo ya kukusaidia katika kazi ninokupa. Nishakufundisha unitukuze mimi moja peke yangu, nishakwambia nini cha kufanya katika ibadat, kama anavyokuja kwamba Mtume sasa ya muzammil qum laila illa qalila nisfa wa inqus minhu qalila wa zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Kwa hivyo mshajua mambo ya ibada, sasa hivi ujue kwamba kuna kiama kinakuja. Kwa hivyo sasa kazi ya kuwalingania watu, hiyo fimbo yako ndio utakaitumia. Qala alqiha ya Musa falqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Na tumeshaona namna gani alivyoshtuka kuona ile fimbo namna gani imegeuka joka, na joka huyu inakuwa na kuondoka kutoka haya mpaka akawa janun mpaka nini, akawa thuban.
Haya ila jan ila thuban, faidha hiya hayatun mbele ya Musa, thuban mbele ya Firaun, kama tulivyosema, kwa sababu kuonyesha dhakhm, ukubwa wa kutisha, aljanna uwepesi wa kupenya. Fimbo hiyo kwanza, jambo muhimu ujue kwamba mimi ndio nahuisha na kufisha, mimi nageuza kisiokuwa na hai kana uhai. Haya yote kuja kukumbana nayo na wachawi wote wale hawezi kubadilisha kijiti wala kamba kugeuka kwa nyoka, inama yukhayalu ilayhim annaha tas'a, inaonyesha tu kinimano kini macho kama kwamba vinakwenda, lakini haviendi. Lakini fimbo yako wewe, kama tulivyosema jana, kazi yako kubwa hiyo kupambana na Firaun. Halafu kisha hiyo moja, na halafu na kazi yake kupasua bahari ikagawika sehemu mbili, mkapita mkavuka, na hiyo hiyo fimbo ikawa ndio kupiga katika jabali, vikatoka maji yakatoka. Kwa hivyo tukitizama hizi aya kama zilivyo, namna gani fimbo ilivyokuwa muhimu, na kama alivyosema Hasan Basri radhiallahu anhu, anasema al-asa sunnatul anbiya, asa ni sunna ya mitume wote walikuwa wakikamata, na Mtume Muhammad alikuwa nayo, naam, alikuwa nayo. Tena inaitwa anaza, jina fimbo yake, asa yake anaza, kwa sababu asa huitwa kwa ukaza, asa inaitwa miqraa, inaitwa alqasib, alasa inaitwa almihjan, majina kadha kadha. Fimbo, panga ina majina chungu zima. Hata mfano simba ana majina chungu zima. Qur'an imetoka asadi, kuna kaswara, kuna labwa, kuna nyingine, kuna hii ndio kaambua lugha ya Kiarabu ni lugha the richest among the richest languages katika existence. Lugha ilikuwa na utajiri mkubwa sana, maneno mengi sana maneno yake. Kwa hivyo moja katika miujiza ya Qur'ani kwamba imekuja katika lugha ya Kiarabu, lugha ambayo inashindana na lugha yote katika kuweza kufafanua mambo, kubainisha mambo. Hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam kana ladaihi al-anaza wa yaqumu alaiha khatiban, alikuwa akikamata akikhutubu fimbo yake asa, na alikuwa katika safari, wa fi safar anatumia kama ni sutra, anachomeka hiyo ndio mpaka wake hapo mbele ya asa, fimbo yangu piteni, lakini ndani ya fimbo usipite, kwa sababu kuweka mipaka. Na tunahimizwa sisi sana tunaposali hata sunna tuweke, tusali kwenye maguzo haya, tusali mbele ukuwe na ukuta, usimpe fursa mtu akupitie mbele yako, na usimhangaishe mtu lazima nini kwamba ukakaa mbali usiweke sutra. Watu wengi kwa heshima kubwa wanawekea sala, ana khiari hata mita 3 mita 4 hawezi kupita mbele yako, atakwenda kuzunguka nyuma, unamhangaisha. Weka sutra, anajua mbele, akipita mbele ya sutra ya neno. Bali wamesema katika kusujudu, wewe sehemu yako, mipaka yako katika sala, sehemu ya sujudi, mawqi sujudi. Ikishapita sujudi, mtu anaweza kupita, umeweka sutra, hajapita mwenyewe, anakupitia kama shetani kapita katika nini sala inapokuwa baina ya nini, baina ya kusimama kwako na sehemu ya kusujudu kwako. Ama baada ya sujud umeweka sutra, hujaweka, ana haki ya kupita mtu. Lakini mtu akimbia jeuri, atapita mbele sala, basi kaona tabu atakuzunguka. Na kwa nini asiweke sutra? Mtu apite eh? Na kwa nini mtu anajihangaisha? Mtu yuko kule anakwenda anazunguka kule, atakwenda mita 4 5 azunguke tena. Kwa nini? Kwa sababu mtu anasali mbele yake. Wallahi heshima nzuri, lakini pia kujikalifa taklifa akthar min lazim. Mambo kama haya madogo madogo, lakini muhimu sana. Sutra ni sunna, Mtume sasa ametufundisha, si kwamba huko katika unakwenda katika safari hamna kitu mbele yako kaweka tu, la, hata si katika sala. Wengine wanasema kwamba sutra inatosha, ukuta mbele na mihrab iliyokuweko ni dalili kwamba sutra yako, kwa hivyo unaweza kusali ndani, lakini wakisema ila iko kitu, ila uweke kitu. Taib, hatu katika maudhui basi tumepita njia tu, lakini wamesema Hasan Basri, al-asa sunnat al-anbiya, walikuwa wakipenda sana kubeba mitume. Wazinatu lisulaha, zina lisulaha ni pambo kwa nani?
As-sulaha neno jingine wake salihina, yani watu wema. Wazinatun lisulaha, hii ndivyo wanavyosema Hasan Basri. Wasilahun ala al-a'da, ni pambo kwa watu salihina, watu wema, na wakati huo pia ni silaha kwa adui. Basi usije ukaniambia hey, sasa adui gani watakupata na misai zinarushwa siku hizi na madrone au makombora yanarushwa. Hiyo sio adaa. Yani wewe unakwenda na fimbo yako na umemkuta ghafla mbwa anakemea, anataka kutafuna au mnyama yote mdogo, fimbo haikusaidii. Kuna adui anakusudia haya sio sehemu ambazo tumia kila kitu kinatumia sehemu zake. Unapokusudia maslaha makubwa makubwa, hiyo tena masala nyingine. Silaha si kitu kimoja tu silaha kwa kila kitu, kwa kitu kidogo na kitu kikubwa, sio? Wasilahun ala al-ada, anasema wa aunu dhuafa, na kisaidiacho kwa dhaifu, yule asiweza kwenda, anakwenda kwa tabu, anahitajia ile kidogo, nampa nguvu kidogo, anaweza kujikongoja hivyo akaenda masafa. Wa aunu dhuafa, nasaidia madhaifu. Wa ghaidhun lilmunafiqin, wanafiki hawapendi hiyo fimbo, haipendi, inafutia chuki na ghadhibika akiwa anasema. Wa ziyadatun fi taat, asa inakupa nguvu ya kuweza kufanya zaidi, hasa unapokuwa nini, wakati mwingine watu wanaposali qiyamul layl wanakuwa taabani, wana khiari kusimama kwa gongo kidogo nini, wasaidie kuweza kusimama kwa nguvu. Ziada fi taat. Anasema wayakhsha minhu alfajir, hii hajatia, lakini wengine wanasema anamfanya fajiri mtu mwovu kuogopa, nitakupiga fimbo wewe. Kwa fajiri mwanao ukiona fimbo la mbio ataenda kusali. Anasali kwa sababu babake yupo tu, akisafiri babake huyo kaacha kusali, au sio? Hatusikio kuna fimbo nyumbani, na fimbo maanake inatia adabu. Naam, tazama wanafunzi namna gani wanaogopa mwalimu mwenye kuchapa sana. Taib, almuhim, anapokuja aya kama hii alafu kasema nini? Qala khudhha wala takhaf falqaha faidha hiya hayatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirata alula, tutarejesha kama ilivyo mwanzo, au sio? Inayofuata aya sasa hivi, wadhmum yadaka ila janahik takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Hii ni aya pili, Ayatan ukhra, ishara miujiza pili wa Musa. Moja fimbo, qala alqiha ya Musa, na ya pili sasa hivi wadhmum yadaka, udhmum yadaka ila janahika. Anasema wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su. Wadhmum yani ambatishe, uambatishe yadaka, mkono wako ila janahika, kwenye nini? Ubavu. Aljunah, janah ni ubavu, kwa kizungu nasema wing, mbawa za nini za ndege, junahain, junah mbawa zake za kuruka, na wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, shusha mbawa zako za udhalilifu mbele ya nini? Ya rehma, yenye rehma ndani kwa wazee wako wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, katika sura Isra. Junah ni sehemu ya mbawa, sehemu za pembeni, kushoto na kulia. Ukitazama kiwiliwili, junaha yako itakuwa mikono yako, kuanzia kwa hapa hapa kwenda kulia na kuanzia kwa hapa kwenda kushoto ni junah. Anaposema wadhmum, dhamma yani itie, ambatisha, peleka, penyeza, Dhamm kusanya, kumbatia pia na dhamma yake. Kwa hivyo wadhmum, dhamm bimaana nini? Uambatishe yadaka, mkono wako, ila janahika, kwenye ubavu wako. Takhruj baydaa, itatoka meupe, mweupe, mkono mmoja utatoka mweupe. Sasa mweupe kuna ubaya gani? Mweupe si unang'ara nzuri? Kamba la, unaweza kuwa weupe wa ugonjwa, weupe wa mabalanga, weupe chochote, la min ghairi su.
Min ghairi su, hamna ubovu wote, hakuna magonjwa, hakuna balaa mabalaa, unang'ara, unatoa, unameta meta, unatoa mwangaza hivi. Penyeza tu mkono hapa ubavuni, kwenye kwapa, alafu nini toa. Taib, wanasema janahika. Tunaposoma aya hii hapa, nasema zamani, kwa nini imeitwa jaib? Katika aya nyingine inaitwa jaib. Tukienda katika Taha 22 tunaona aya hiyo, lakini ukienda katika Qasas 32, usluk yadaka, salaka yasluku, anapita njia, man salaka tariqan, mwenye kutufuata njia akapita kwa ajili ya kutafuta ilmu, sahala Allahu lahu tariqa liljanna, kama hadithi ilivyo. Suluku, kuna suluk tabia character, na kuna suluk yasluku, anapita njia. Kwa hivyo hapa unaona nini? Wasluk, pitisha. Tunaposoma katika sura nini, sura Qasas aya 32, usluk yadaka fi jaibika. Hapa imekuja jaibika. Jaib tunapotumia sasa, utaona wakati mwingine inaandikwa tafsiri kama mfuko, kwenye mfuko, lakini jaib hasa asli ya neno jaib, wa thamud alladhina jabu sakhra bilwadi. Kwa hivyo jaba yajubu jaib, yaqus yashuq, anapasua anakata. Na nguo thobu imeitwa jaib, imeitwa jaib nini? Kwa sababu nini? Inakata sehemu ya kuweza kupitisha kichwa chako, shingo yako na mikono. Kwa hivyo kaitwa jaib sehemu za nini? Za pande mbili. Yaani penyeza ndani ya kanzu yako mfano, au shati lako kwa ndani, uweke mpaka sehemu ya pembeni huko, ikiwa chini ya kwapa, ikiwa sehemu, ndio maana yake hal, ndio maana yake jaib fuko. Asli ya neno jaib ni maana kwamba nini? Sehemu inokatwa ni ya nguo. Kwa hivyo wadhmum yadaka ila janahika, usluk yadaka, usluk nini? Yani wasluk aya Qasas yadaka fi jaibika. Kwa hivyo unaweza kusema sehemu za mbavu wa vipi, jaibika takhruj baydaa min ghairi su, na kule utaikuta min ghairi su. Wadhmum ilaika janahaka min arrahb, wadhmum ilaika janah, imetumika janah, imetumika jaib, yote maana moja. Kusudi nini? Penyeza mkono, zuia ikiwa umeingia hofu, min arrahb, hofu shadidi, weka mkono wako utapata utulivu pale pale, sababu mkono wa kulia utaweka kwenye moyo moyo utapata utulivu wa moyo. Tazama yani hikma, subhanallah, maneno si mchezo wa Mwenyezi Mungu. Wadhumu ilaika janahaka min arrahb wadhalika burhanan, hizo alama mbili. Kwa hivyo alama mbili mpaka hapa, kuweka mkono ukatoa, ukaona waka moto, unatoa mwangaza mkali, una flash, una nini lakini mkono ule hauna ugonjwa wote, min ghairi su. Ayatan ukhra, aya ya pili. Kwa hivyo ziko aya mbili hapa. Lakini ukienda katika Naml aya ya 12, katika Naml aya 12 anakuambia wa adkhil yadaka fi jaybika, wa adkhil yadaka fi jaybika, hivyo tia mkono kwenye sehemu za mbavu. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su, zote baydaa min ghairi su, baydaa min ghairi su'in, baydaa min ghairi su, baydaa min ghairi su, itatoka meupe isiyokuwa na alama yote ya ugonjwa au ya makosa yoyote hana, isipokuwa ni meupe tu yenye kung'ara na kumetameta. Halafu aya, lakini aya Namli ilipokuja, waadkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su'in fi tis'i ayatin ila Fir'aun. Tazama hapo bado yuko katika Wadi Muqaddas Tuwa, na anapokea nini? Habari zote za nini za kumsaidia katika kazi anayopewa. Anapewa kitu kimoja kimoja, anaambiwa sasa go. Na hii la mwisho sasa, hizi aya mbili Shakutimizia gongo, ushajua ushajua, mshafanya rehearsal, brova wanasema Arabu wa Masri, brova yani majaribio kwanza, kama zamani halaiki zile kuna halaiki, unafanya mazoezi kila siku mpaka mnazoea siku ya sherehe tena, kila kitu kinakwenda sawa sawa, kila kitu ikiwa machi, ikiwa katika Kutengeneza katika stage zile tunaandika majina mbalimbali, kila mmoja na bango lake. Vitu vyote, chochote unachokifanya lazima uhitaji mazoezi. Mazoezi mara chungu zima, ili uweze kuwa nini, uweze kuwa perfect katika kile kitendo cha kufanya. Kwa hivyo hapa kisha anafanyiwa na Mwenyezi Mungu mbili pale pale, lakini mengine atakuja tupofika wakati wake fi tisi ayat. Anasema katika aya ya surati Naml, wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su'in. Tutakumalizia fi tisi ayatin ila Firaun, utapokwenda Firaun utazikuta. Kwa hivyo tukisema kwamba hizi mbili tayari, fimbo si kugeuka ni hii tu, si kugeuka nyoka tu, na fimbo hiyo kupasua bahari, kupasua bahari, na fimbo hiyo kwenye ukame ikawa maji yakatoka katika sehemu 12, kila qad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja katika wao walipata sehemu yao. Lakini katika sura Araf zimetajwa imetajwa nini tena? Waljarad walqummal waldhafadi' waddam. Aya tano zimetajwa katika sura Araf. Nzige, chawa, qummal chawa, aljarad kama nzige, walqummal waldhafadi' na vyura, wadam na damu, unachokigusa unageuka damu. Zote hizo ishara za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na kubainisha utume wa Musa alayhi salam, lakini walikuwa wagumu sana. Kwa hivyo tukihesabu fi tisi ayati, katika ishara tisa, katika miujiza tisa alipokuwa Musa, moja kupasuka bahari, ya pili wa tufan, tufani, kimbunga, nzige, chawa, vyura, damu, ukame uliotokezea akapiga kwa fimbo, ni ukame peke yake ilikuwa ni miujiza. Wengine wakasema pia na fimbo tamaa yake na mkono ukawa mweupe. Zote hizi ukichanganya pamoja, wengine wakasema la, badala ya ukame wanatia nini? Wanasema la, na kisembe alichokuwa nacho mzito kusema, alikuwa hawezi kusema vizuri, ana kisembe. Kwa hivyo Musa alayhi salam baada ya kuambiwa, baada ya kushakupewa wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'i ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuoneshe katika ayati zetu zilizokuwa kubwa kubwa. Linuriyaka min ayatina al-kubra, ili tukuoneshe aya zetu kubwa kubwa. Na tukitizama Nabii Musa anaambiwa mkono wako hapo, takhruj baydaa, sio min ghairi su, sio kama ugonjwa, la, hamna ugonjwa wote toka hii, kwa sababu anasema hata nani Nabii Musa alikuwa rajul kama sema Mtume sasa anatoa wasfa Nabii Musa, anasema kana rajulun adami, Adam manake ni Adam, manake asmar, sio mweupe. Nabii Musa hajawa mweupe, Adam yani asmar, kanahu, hata katoa mfano kanahu min rijal azdi shanua au ngasa azdi shanukh, hii katika makabila kina Azdi kabisa, katika makabila ya Kiarabu chungu zima, Al-Harith ibn Abdullah bin Nani al-Azdi, katika kabila Azdi ndio akaitwa Azdi. Na hawa ni watu katika nini, hawa ni Banu Shanua, wanajulikana kwa sio weupe wao, kidogo na rangi ya maji ya kunde au rangi asmar anasema. Kwa hivyo hawa kama kwamba Musa alikuwa, na ukitaja Waarabu wenyewe wakisema Azdi min Azdi Banu Shanua, wanajua kwamba nini wakusudia nini. Sio watu weupe. Kwa hivyo wazungu wanaita ebony, sio wanaita nini, kila black. Kuna black na pia weusi ukaendea wekundu kidogo, maji ya kunde, wanaita ebony pia. Ndio naita kwa kitu kama hivyo. Kuna ebony nyingine una mili upande weupe, una uzuri wake pia, Na wengine una mili upande weusi pia na uzuri wake, kila mmoja na subhanallah, Mwenyezi Mungu ndiye alivyoumba. Hapana. Kwa hivyo atuelezea kana min rijal azdi shanua, dalili ya kuonyesha kwamba halafu atoe mkono, halafu kwa mweupe tangu hapo yeye mweupe, alikuwa mtu mweusi, alikuwa ni mtu ambaye si mweupe, lakini ile dalili ya kuonyesha kwamba ule weupe si katika asili ya rangi yake. Naam. Kwa hivyo anaambiwa sanuri Sasa alipoambiwa wala nini, linuriaka, ili tukuoneshe min ayatina al-kubra. Khalas, mkutano umekwisha, tuweka ayati kwa haya. Sasa idhhab ila Firaun, hebu niambie, baada ya kupewa mwongozo wote huu wote aliopewa na dalili zote za kuonesha uungu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na support aliopewa kwa vitendo, rai ain, kwa jicho lake. Sasa tupa fimbo hiyo siko na uhai, tutageuza na uhai na tutaisha tena, tutaifufua tena, alafu kisha tutarejesha tena kama ilivyo maiti, fimbo tena. Khalas, kishapata kila kitu cha kumsupport. Hata hebu niambie, atamuogopa Firaun tena? Hata huko atasema baadaye, lakini mimi na wewe nenda huko, katika macho yetu tunakuona. Walitusna ala aini tokea mwanzo kuja. La, ayati katika sura Taha zinatufunulia mambo mengi sana, mambo mengi sana katika mambo. Kwa hivyo tukitizama idhhab ila firauna innahu tagha, ambayo inshallah darasa ijayo itakuwa hapo, lakini tutaelezea tena katika hii kauli ya nini, linuriaka min ayatina alkubra, alafu tuendelea idhhab ila firauna innahu tagha. Na hapo tena ndio ikaja hii dua muhimu sana ambayo mimi kila siku naiomba asubuhi katika kuanza darsa, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hapa inshallah itakuwa siku zote inaanza kwa darsa, leo tumeimalizia darsa. Hadha wallahu a'lam, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.